Yeah. Ndio huyo jamaa ametutangazia holiday.
Yes.
Wacha tuisome vizuri. Waziri wa usalama wa Kipchumba Murkomen atangaza kesho Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2025 kuwa siku kuu ya kitaifa kwa heshima ya hayati Raila Odinga. Good job, Sally. Good job.
Thank you. Thank you.
Viazi karai sasa for Sally.
Zinafanya kazi.
Unajua Sally alikuwa anafikiri ukimwambia she can be sued anaona ni utani. Someone will just wait one mistake atakuwekelea lawsuit ya 20 million kama Burale.
Yeah, I know that one.
Single mistake.
Ah, nimeshiba.
Askofu Mkatili ako hapa ati amekujia Sally. Unajiita Askofu Mkatili.
Na tena anajiita mkatili.
So yeah, Peter, I think it's clear.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
There shall be public viewing of the body of the late Prime Minister at Moi Stadium in Kisumu City between 9
Murkomen ana gazeti akiwa huko tu.
Ndio watu wake wako hapa tu wanafanya majambo.
a.m. and 3 p.m.
Unasemaje?
in the afternoon, after which the body will
Moja moja nitakwambia tu hapa.
Kwa magazeti akiwa huko.
travel by road from Kisumu City to Bondo for overnight stay.
Ya kuna gazette notice.
The burial of the late Prime Minister Raila Odinga will take place on Sunday and will be conducted according to the traditions of the Anglican Church to which the Honorable Raila Odinga belonged.
Na bila shaka ni Profesa Kithure Kindiki akitoa taarifa hiyo kwa umma hapo jana usiku baada ya kufanya kikao na wanafamilia pamoja na kamati hiyo andalizi. Na katika taarifa ya hivi punde, msikilizaji, ni kwamba waziri wa usalama wa kitaifa Onesimus Kipchumba Murkomen ametangaza siku ya Ijumaa hapo kesho tarehe 17 kuwa ni siku ya kitaifa. Ni taarifa ambayo tumeipokea hivi punde msikilizaji, kwamba waziri wa usalama Onesimus Kipchumba Murkomen amechapisha kwenye gazeti rasmi la serikali kutangaza kwamba kesho Ijumaa tarehe 17 Oktoba itakuwa ni siku ya kitaifa, wanasema ni public holiday in honor of the departed former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Kwa hiyo ibada hiyo ya wafu itafanyika katika uwanja wa Nyayo, na tayari serikali kupitia waziri wa usalama Onesimus Kipchumba Murkomen imetangaza siku hiyo hapo kesho kuwa ni siku ya kitaifa.
Citizen, chemichemi ya ukweli.
Kifo cha kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga bila shaka kimetikisa taifa na kuwagusa Wakenya katika kila pembe ya nchi. Alijulikana kuwa mwanasiasa mashuhuri, mwana mapambano na kiongozi wa mageuzi ambaye jina lake limesalia kuandikwa kwenye buyu la historia. Lakini kabla ya mauti kumfika, Raila alikuwa amepotea machoni pa umma kwa muda wa wiki kadhaa, hali iliyozua tetesi na taharuki kote nchini. Mwanahabari wetu Sam Njuguna anatuarifu zaidi.
Mara ya mwisho Odinga kuonekana hadharani ilikuwa Septemba 22 alipohudhuria kikao cha wabunge wa chama cha ODM katika hoteli moja hapa jijini
Yeah, ni confirmed kwamba ni
I'm sure you can't tell joke.
Nairobi. Kikao hicho kilijadili maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzilishwa kwa chama hicho na ajenda za bunge kabla ya vikao kuanza kurejelea.
I love venye Atea anakuaga na sense of your sense of ku make sure kwamba ni the right one iko very top notch.
Asaidiapo ni Mola Mwenyezi, ilinguruma likoni ikatiririka,
Mimi hata naweza
is an editor.
Ubebagwi na mawimbi very
kuandika
wakija wote
fast. So the first thing amesema sijui
Is an editor.
walitupilia
kama ni legit, kitu kama hiyo, like umesema kesho ni holiday alafu ukasema sijui kama ni ya ukweli.
Is an editor.
Baadaye mnamo Oktoba 3, Raila alionekana tena kwa muda
nikaona ni Yanga ametuma.
Oh,
Then I told myself inaweza kuwa legit.
mfupi akipokea taarifa kuhusu maandalizi ya sherehe hizo.
oh, that's a very good thing to pick on as a legit news person, yani journalist.
Siku hiyo hiyo alisherehekea mafanikio ya dada yake Akinyi Walokwa Odinga aliyepokea shahada ya uzamivu yaani PhD kutoka chuo kikuu cha Durban nchini Afrika Kusini.
Kuna tu vitu tunaweza andika kwa mtandao. Utangaze ujikute hapo. Kuja Fred anakuuliza yule one who killed.
Wakati huo huo, Raila alikutana na viongozi wa klabu ya soka ya Gor Mahia nyumbani kwake Karen hapa jijini Nairobi alipopokea taarifa kuhusu maandalizi ya msimu mpya wa ligi.
Guy. Eh, nimeona umesema lakini ukasema sijui kama ni legit. Such a sense of confirm immediately. Nimesoma.
Kisha kimya kikafuata, akaacha mitandao ya kijamii bila ujumbe wowote mpya tangu Oktoba 3.
Breakfast, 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 breakfast.
Ukimya huo ukazua uvumi mkubwa kuhusu hali yake ya kiafya, mashabiki na wanasiasa wakiwa na wasiwasi. Chama cha ODM kilijitokeza Oktoba 5 kikipinga madai kuwa kiongozi huyo alikuwa mgonjwa, kikifafanua kwamba alikuwa ameondoka nchini kwa shughuli binafsi. Lakini Oktoba 11, kaka yake mkubwa seneta wa Siaya Oburu Oginga akathibitisha kuwa Raila alikuwa nchini India akipumzika baada ya kuugua kwa muda mfupi. Akawataka wanasiasa kuacha kutumia hali ya kiongozi huyo kama silaha ya kisiasa.
Whenever Mzee has had health challenges, he has always spoken out. His spokesperson has spoken out. As SG of ODM, I do not speak on the individual health of members of the party.
Mimi nitawaomba tu kwa roho safi, please let the name of Raila Amolo Odinga stay out of your mouths.
Kifo chake kimeacha pengo kubwa sio tu kwa familia ya Odinga bali pia kwa taifa nzima lililomtambua kama nembo ya mageuzi, sauti ya haki na imani isiyoyumba katika kutetea mwananchi wa kawaida. Raila Amolo Odinga sasa ametangulia mbele ya haki, lakini kumbukumbu ya muonekano wake akitabasamu, akizungumza kwa upole na akisherehekea mafanikio ya familia yake itabaki kwenye mioyo ya Wakenya milele.
Tuliona hayo, kwaherini, tuliona hivyo, kwaherini.
Nikiripotia Radio Citizen kutoka hapa jijini Nairobi, jina langu ni Sam Njuguna.
Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Baadhi ya wakazi wa Mombasa wameiomba serikali kuhakikisha kwamba mwili wa aliyekuwa waziri mkuu na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga utapelekwa kule Mombasa ili pia wapate fursa ya kumpa heshima za mwisho. Hata hivyo, tayari ratiba ya mazishi imetolewa, mwili huo ukitarajiwa hapa nchini kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30. Ibrahim Mudibo akiwa na mengi zaidi kutoka kule Mombasa.
Na wakazi hao, pwani ilikuwa na nafasi ya kipekee katika safari ya kisiasa ya Raila na kwamba wakazi wengi waliunga mkono ajenda zake za mageuzi ya kitaifa kwa miongo kadhaa.
Funeral program ya nimeiona.
Twaomba Baba Raila Amolo Odinga aletwe Mombasa, hata sisi pia tuweze kumuona kwa mara ya mwisho, kwa sababu kuna wale wenye uwezo watafika mazishi na kuna wale ambao hawana uwezo hawataweza kufika.
Peter Melo alikuwa anasema uko kitandani bwana. Pretty, asante.
Baba Raila Amolo Odinga aletwe Mombasa, tuje tuweze kuagana naye kwa mara ya mwisho.
Pretty Val, thank you.
Wamemtaja Raila kama kiongozi aliyependwa na wengi kote nchini na hata kimataifa, wakitaja kifo chake kuwa pigo kubwa.
Imagine
Mimi kama Secretary General wa chama cha ODM Likoni natoa risala la rambirambi kwa wakazi wote wa Likoni, tuugue pole na still kidonda hiki hakitapoa leo.
Napenda kupeana pole zangu kwa mbunge wa Likoni, maana amepatwa na pigo kubwa sana.
Janet Emmanuel.
Aidha, wamewasihi Wakenya kudumisha amani wakati wa maombolezo, hasa wakati huu ambapo siasa za kuelekea uchaguzi mkuu ujao zilikuwa zimeanza kushika kasi.
Jamani, hatujui tutafanyaje jamani. Raila ametuacha kwa giza. Hii 2027 tujui tunaelekea na kina nani jamani. Yaani tumechoka, tumechoka bila baba.
Sisi kama wana wa Likoni constituency tumepata pigo kubwa sana. Hii ni pigo mara mbili kwa wiki. Wiki hii haijapita, tumepoteza ODM Organizing Secretary Bwana Peter Odhiambo Rainbow kutoka hapa hapa Likoni.
Wakati huo huo, wamesisitiza kuwa Raila alikuwa zaidi ya mwanasiasa, akielezwa kama kiongozi wa kitaifa aliyeweka msingi wa demokrasia na uwajibikaji katika siasa za Kenya.
Tumepokea kifo ya Raila ya kuwa imefanyika huko India, imetupata na butwaa kubwa sana. Sisi kama jamii wa Kiluo hapa Likoni tunaona tumebaki mayatima, lakini kwa kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu chini ya uongozi wa Misi Juma Mboko tunajua hatujabaki mayatima. Tunaomba tu watu waomboleze kwa amani na kila kitu itaendelea sawa.
Sema Misi.
Ibrahim Mudibo, kaunti ya Mombasa.
Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Kule Kajiado anaarifu Robert Masai kwamba taifa likizidi kumwomboleza kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, viongozi wa kina mama Wanaendelea kutambua mchango wa kinara huyo katika kuwapa akina mama sauti, hasa kuwania viti mbalimbali vya kisiasa. Wakiongozwa na aliyekuwa seneta maalum Mary Seneta, wanasema Raila aliwapa wanawake wa jamii ya Maa kipaumbele endapo nafasi ingetokea, hatua ambayo ilichochea wanawake wengi kujitokeza na kuwania nyadhifa mbalimbali za kisiasa, ambapo baadhi waliibuka washindi dhidi ya wanaume. Robert Masai na mengi zaidi.
Aliyekuwa waziri mkuu hapa nchini Raila Amolo Odinga kinaendelea kufichua mengi kuhusu mchango wake kwenye ulingo wa kisiasa.
I don't care, nataka usmile Peter.
Viongozi wanawake kutoka jamii ya Maa wanasema hatua ya Raila kutoa nafasi mbalimbali ikiwemo kuwateua wanawake kwenye nafasi maalum kama vile bunge la seneti ilichochea wanawake wengi kujitosa mzima mzima kwenye mapambano ya kisiasa.
Smile for I don't care. My love pia hapo anakusalimia.
Aliyekuwa seneta maalum Mary Seneta anasema Raila Odinga ana mchango mkubwa kwa ufanisi wa kisiasa kwa wanawake kutoka jamii ya Maa kuanzia kaunti za Samburu, Kajiado, Narok na Laikipia.
Kuna watu wakijiita majina kama hayo ukimuita sasa, kama mimi sasa nikisema my love good morning, sasa unajua sasa inaweza leta
Tumepata kuona
shida nyingi. Kuna mwingine anajiita bibi yangu.
akihakikisha kwamba amepata uwakilishi wa viongozi wa mama katika jamii ya Kimasai Kajiado peke yake, ila pia katika kaunti zingine zote.
Sasa hapo unamtaja unasema bibi yangu good morning, inaleta shida, but si neno.
Amepata kuwapatia nafasi wakati wowote anapopata nafasi, amewahesabu wamama wetu katika jamii yetu.
Sasa huyu Mili, what is it bwana? Kaisa,
Kadhalika anasema usuhuba wa Raila Odinga haukuishia katika kuwachochea wanawake kuingia siasani.
what are you saying? Wanakuenjoy bwana.
Pia alishabikia sana uongozi wa kaunti za jamii ya Maa ambapo hakusita kuwaelekeza viongozi wa kaunti hizo.
Kaisa. Na si hata mimi mniambie kuna kitu hapa, kuna kitu hapa.
Amepata kuwa na marafiki wazee katika pia kaunti zetu na jamii ya Kimasai, na kwa hivyo tunamkumbuka kwamba ni kiongozi ambaye amekuwa akijumuisha jamii zote katika uongozi ya chama chake cha ODM.
Kipstosh. Si neno bwana. Kaisa anakuambia naswa, umenaswa.
Mary Seneta hata hivyo hakusita kuweka wazi mapambano ya miaka mingi ya Raila kwenye ukumbi wa kisiasa.
Mary Senator.
Anasema Raila Odinga ataingia daima kwenye kumbukumbu za kupigania demokrasia, ugatuzi na siasa za haki.
Kwa niaba ya uongozi ya wamama Kajiado County, tunatoa rambirambi zetu. Tumepoteza kiongozi ambaye amekuwa akipigania demokrasia, haki na pia amani. Ameacha historia ya kuunganisha nchi na tunaombea familia yake wapate amani.
Kauli ya Mary Seneta inajiri wakati viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Kajiado wanazidi kutuma risala za rambirambi kwa familia ya hayati Raila Odinga.
Muyu the Stable Genius.
Kutoka kaunti ya Kajiado, mimi ni Robert Masai.
Naam, na zaidi ya kuwa mwanasiasa mashuhuri nchini Kenya, Raila Amolo Odinga alikuwa pia na ushawishi mkubwa barani Afrika katika siasa, maendeleo na diplomasia. Kutoka juhudi zake za kupigania demokrasia hadi jukumu lake katika Umoja wa Afrika, Raila alijijengea heshima kama mmoja wa viongozi wenye mvuto wa bara nzima. Weru Mwangi anaangazia namna Raila alivyoacha alama katika siasa za Afrika.
Katika kipindi cha zaidi ya miaka 40 ya maisha yake ya kisiasa, Raila Odinga alijulikana si tu kama kiongozi wa upinzani nchini Kenya, bali pia
JKIA already.
The story yesterday from the doctor who was with him.
Continent, Africa is brimming with diversity, rich culture, and boundless potential.
JKIA tuone.
alijitokeza mara nyingi kupinga tawala kandamizi, akisisitiza umuhimu wa utawala bora, uhuru wa kujieleza na haki za binadamu.
Mandi, are you asking Peter?
We just need to find a way of moving forward where we are.
Naona watu wanakushabikia hapo.
We know that we want to build a strong, united, and prosperous nation as envisioned by the founding fathers of our nation.
Hey, natulia kama
Baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2017 na hatua ya kihistoria ya handshake mwaka wa 2018 na Rais Uhuru Kenyatta, Raila alipata nafasi ya kipekee ya kimataifa alipoteuliwa na Umoja wa Afrika kuwa mjumbe maalum wa miundombinu barani Afrika.
Candy Girl. Peter hawezi ongea nikiwa hapa. Acha nimalizane na majambos na mavitus, alafu tutaongea.
I want to add here, Africa is the richest continent on the planet Earth as far as the resources are concerned. It's a paradox, the richest is also the poorest when it comes to the living conditions of the people and also the issues of human rights.
Katika jukumu hilo alihimiza miradi ya kuvuka mipaka kama vile reli za kimataifa, barabara za EAC na miunganisho ya nishati, akisisitiza kuwa Afrika haiwezi kuendelea bila muunganiko wa kiuchumi na kijiografia.
Kipstosha, nataka tusikie Kiingereza ya Chofiri. Chofiri.
Heshima yake katika bara hili ilimfanya kuwa mjumbe wa kuaminika katika mazungumzo ya amani, akihusishwa katika juhudi za kusuluhisha migogoro nchini Sudan Kusini, DRC na Ethiopia.
The other one was the issue of security, peace. We can no development without peace. We need to expand that fund So that Africans can be able to deal with issues of conflict in the continent themselves. Resolutions was passed about silencing the guns by 2020 is just on paper. We still have a lot of guns around.
Wanasiasa na viongozi wa bara hili walimuona kama mpatanishi mwenye busara na anayezingatia maslahi ya Afrika badala ya siasa za kibinafsi. Kwa wachambuzi wa siasa za kimataifa, Raila alikuwa mfano wa viongozi waliokuwa tayari kutoa sauti ya Afrika kwa ulimwengu.
Baba has fought hard. Baba has worked in the political space. Everybody has seen Raila Odinga is a Democrat. Raila Odinga has the history of this continent. Apart from just being having the history of these other countries, the whole continent is in his heart.
Zaidi ya hayo, Raila alitumia ushawishi wake kukuza ushirikiano katika mashirika ya kikanda kama IGAD, EAC na AU, akiamini kuwa ushirikiano wa bara hili ndio ufunguo wa maendeleo endelevu. Weru Mwangi, Radio Citizen.
Si neno. Katika majengo ya bunge hii leo, msikilizaji, wabunge wa kutoka bunge la kitaifa na pia Senate watakuwa na vikao maalum hii leo kutoa rambirambi zao kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula alisema kikao maalum kitaandaliwa katika bunge la kitaifa kumwenzi Raila, na kikao hicho kitaanza mwendo wa saa 4 asubuhi hadi mwendo wa saa 6 usiku ili kutoa nafasi kwa wabunge wote 349 fursa ya kutoa heshima zao. Spika wa Senate Amason Jeffa Kingi naye alitangaza kwamba kikao cha Senate kitafanyika katika ukumbi wa Senate katika majengo ya bunge kuanzia mwendo wa saa 8:30 mchana wa leo.
This House resolved to 1. Hold a morning sitting on Thursday, 16th October 2025, commencing at 10 a.m.
Shama designers
Extend its afternoon sitting time Thursday, 16th October 2025 to 2:30 p.m.
ati inauma ukinyamaza for that. God damn it.
until midnight.
Mwangalia, kuna mtu amebeba mandege kwa kichwa mahox.
4. Record its tributes by way of an exceptional motion. And 5.
Sasa ametoka wapi na huyu mtu?
Exempt the exceptional motion on the tributes of the House from the resolution of the House of Thursday, 13 February 2025 on limitation of debate on motions and the provisions of
Ndio huyo, ngoja muone hapa. Kwani wanaenda kushoot? Mnaye amekuja kufanya?
Wengine anaenda kushoot.
Standing Order 97. It was said in Shakespearean England, the Queen is dead,
Umeshamwona huyo mtu kwa mitandao?
Nishaona kwa TV.
Ndio huyo.
long live the Raila is dead, long live Baba.
Haya, twende tusalie hapo hapo tu bungeni, na sasa nampisha Edwin Obuya atuarifu kwamba Raila alihudumu bungeni kwa miaka 20 kama mbunge wa Lang'ata kuanzia mwaka 1992 kupitia chama cha Ford Kenya. Kilele cha safari yake bungeni kilikuwa alipoteuliwa kuwa waziri mkuu akiwakilisha serikali katika masuala ya bunge. Na kama Edwin Obuya anavyotuarifu, Raila amekuwa mstari wa mbele akilitaka bunge kutekeleza wajibu wake na ama kutetea wananchi na haki zao za kimsingi.
Tutake huku atea.
Raila Amolo Odinga, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba
Tutaketi huku. Hata kama tu ni hizo pole za simu. Nini?
Peter, you nowadays you're a good boy.
nitahifadhi.
Ni Raila akila kiapo
Tutakuona kwa suti sasa.
Aki natafuta fresh nisaidie maji ya kunywa.
kama waziri mkuu kufuatia machafuko yaliyotokea baada ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Mbili ama moja?
Kufikia wakati huo, Raila alikuwa amehudumu kama mbunge wa Lang'ata kwa miaka 15 tangu mwaka 1992, huku muhula wake wa mwisho ukiwa pia kipindi alichohudumu kama waziri mkuu.
Mbili, asante. Zena, karibu sana. Zaina, asante.
Raila amekuwa mstari wa mbele akisisitiza kuwa bunge linapaswa kuhudumia wananchi na sio serikali.
Queen of Peace.
Bunge tetea haki ya wananchi.
Huyo mumama ni Melody. Rehab.
Sheria kama sheria ya fedha ambayo juzi ileta katika bunge, itakana bunge ipinge, lakini kama wabunge wenyewe wanaenda pale wanapiga kura kwa ile sheria ambayo ni mbaya, ambayo inafinya wananchi wenyewe, nani atatetea wananchi?
Rehab. Anasema Fred Ngetich, runinga ya Citizen. Sirena.
Mara si moja, Raila amelalamikia jinsi wabunge wamekuwa wakishughulikia miswada bungeni, akisema baadhi ya miswada hiyo haijapasishwa kwa maslahi ya mwananchi wa kawaida. Raila amekuwa akisisitiza umuhimu wa bunge kuwa huru kutoka kwa serikali kama ilivyokusudiwa kikatiba, badala ya kuchukua amri kutoka kwa rais.
These days they bring two bills in one afternoon and they say they must pass all the stages within that one afternoon. Members are told, the speaker has now ruled that a member will not go have only 5 minutes. 5 minutes unaweza kufanya kazi gani? Hakuna chochote. Na hiyo bill zote zinapita, wapende usipende.
Sio hilo tu, Raila amekuwa akitoa changamoto kwa bunge, haswa kamati zake, kuhakikisha uwajibikaji miongoni mwa maafisa wa serikali. Mara moja aliwahi kemea kamati za bunge kwa kukosa kuwa waaminifu kwa viapo vyao. Raila pia amejutia kuingizwa kwa siasa katika utendakazi wa bunge, akisema hali hiyo imepunguza uwezo wa taasisi hiyo kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
Parliament has not fully exercised its mandate as a guardian of sanctity of public finances. MPs are too divided along party lines to stand up for the public good. We have seen MPs who defend blatant theft of public funds and other acts of corruption just because of party affiliations.
Wabunge watapata fursa ya kutoa rambirambi zao hapo kesho. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameomboleza kifo cha Raila akimtaja kama rafiki ambaye hakujitakia makuu bali aliweka maslahi ya taifa mbele ya yote.
Ni kuisha
Like it was said in Shakespearean England, the Queen is dead, long live the Queen. Raila is dead, long live Baba. And that is the mood in the country.
but
Wakiongea wakati wa kuwasilisha hoja ya kufanyika kwa kikao maalum kesho, kiongozi wa ODM
40 seconds. 40 seconds. Mili anataka nimalize bwana, nikupatie uongee. Mwambie Peter aseme along Lilo. Baby Shark. Si neno bwana. So 10 seconds coaches.
We knew death will come one day, but we didn't expect it now.
Bunge la Seneti pia litakuwa na kikao maalum hapo kesho. Edwin Obuya, Radio Citizen.
Taarifa hizi maalum msikilizaji, kuhusu maandalizi ya mazishi ya aliyekuwa waziri mkuu na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga moja kwa moja zinaendelea kukujia kutoka hapa Radio Citizen, ikiwa ndio chemchem ya ukweli, radio number 1.
Kweli na burudani ikiletwa kwako na Radio Citizen.
Takriban milioni 15 ya miti imepotea kutokana na ukataji.
Pira, chukua notebook ya hawa.
Kweli na burudani ikiletwa kwako na Radio Citizen.
Pira looks innocent until uchokoze. Peter, nipe mimba nitakusaidia kuruka. God damn it. Shit.
Fred Ngetich.
Karibu tena na maandalizi katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta JKIA yanaelekea kukamilika tayari kwa Rais William Ruto kupokea mwili wa aliyekuwa waziri mkuu na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kutoka nchini India. Tayari ndege ambayo inaubeba mwili wa Raila nusra ama karibu ufike hapa nchini, manake tunatarajia mwendo wa saa 2:30 hivi au saa 3:30 ndege hiyo kutua katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Tayari wafuasi na wananchi wamemiminika katika uwanja huo wa JKIA, na pia msafara wa Rais William Ruto unatarajiwa hapo baadaye. Kwa hiyo shughuli za kibiashara huenda zikatatizika kwenye barabara za katikati ya jiji la Nairobi pamoja na barabara ya Mombasa kuelekea kwenye uwanja wa ndege wa JKIA. Na bila shaka mengi zaidi tutakuwa tunakuletea kadri tutakavyoweza kupokea taarifa kutoka kwenye uwanja huo wa ndege wa JKIA. Tunao wanahabari wetu Atea na tutaweza kuwasiliana nao, na najua kwenye mjadala wa Jambo Kenya pia ukipata fursa utaweza kuungana nao wanahabari wetu kule JKIA.
Bila shaka tuko tayari, tuko ange kabisa kuleta matukio ya siku hii, matukio ya kesho, na katika siku hizi saba za maombolezi tutaendelea kuletea matukio na kumkumbuka baba, maanake ndio nafasi ya pekee tulionayo. Na kwa hivi sasa tayari kuna wananchi wengi tayari wamejaajaa katika uwanja wa JKIA. Najua kwamba pengine shughuli kwenye Mombasa Road kidogo zitakwama. Kwa hiyo wananchi ambao mnatumia Mombasa Road, ikiwa bado unatoka nyumbani, jua kwamba wakati mwili unatoka JKIA kuna wale watatembea nao kutoka JKIA mpaka Lee, na kuna wale watakuwa nasubiri barabarani kuona, kuna wale watakuwa wamejaa pale karibu na Lee Funeral,
Zitatatizika. Lazima barabara.
Kuna wengine majengo ya bunge
Wa majengo ya bunge, lakini kama unaweza maeneo ya Lee kidogo unaweza ukazuia, ungoje pale kwenye majengo ya bunge upange laini.
pale majengo ya bunge
Manake nakumbuka wakati ambapo kumekuwa na matukio kama haya kupoteza kiongozi wa kitaifa, wananchi wamepewa fursa pale kwenye majengo ya kutazama mwili, japo kuna wengine ilikuwa siku 3, siku 2, wajua leo itakuwa siku moja.
ya kutazama mwili kama vile rais wastaafu Daniel Moi, Mwai Kibaki, siku moja tu
Wastaafu ilikuwa siku karibu 3, sio? Lakini hapa tuna nafasi ya siku moja. Kwa hivyo wale ambao tungependa kutazama mwili, badala uende pale usimame pale Lee na hutapata nafasi, heri uende pale mapema, pale mapema by saa 4 hata saa 3 huo umepanga laini pale kwenye majengo ya bunge.
hii majengo ya bunge
Maanake kutakuwa na utaratibu, maafisa wa usalama watakuwa wanaelekeza wananchi njia ya kuingia na kadhalika. Tunaomba ukuwe na utaratibu.
na
Alafu najua kwamba kuna vijana wale ambao pengine uko pale, ukienda pale barabarani, wacha tumuomboleze baba kwa amani na ustaarabu.
kwa amani
Maanake jana kuna wengine nasikia walikuwa wanazuia wenye magari, wengine mpaka wanatumia fursa hiyo kuchanga pesa, wanakuambia nunua matawi kwa lazima.
binafsi coaches kwa lazima
So vijana tuomboleze baba kwa njia ya ustaarabu, maanake alikuwa mtu ambaye alipenda amani.
kwa sababu sote tunaomboleza.
Yes, sote tunaomboleza na kila mtu ana njia ya kuomboleza.
Nilitoka hapa coaches saa 8 karibu na nusu, lakini nilifika nyumbani saa 10:30 kwa sababu nilijaribu kupita kuelekea town, kumeharibika, nikajaribu Ngong Road kumeharibika, nikarudi ni hivyo hivyo.
Barabara zimefunga. So wale ambao tunaomboleza, kila mtu, hata sisi hapa studioni tuko kazi, lakini tunaomboleza. Kuna wale ambao watakuwa wameenda jua kali wanaomboleza. Unaweza ukampata mtu ameketi kwenye biashara yake ukadhani kwamba yeye haombolezi, lakini anaomboleza. Kuna watu waomboleza kwa kupiga nduru, kuna wengine waomboleza walia kimya, wengine wananyamaza tu kimya, lakini wanaomboleza.
Hata wananyamaza tu,
Kwa hivyo sote kama taifa tunaomboleza, sote tumepoteza. Hakuna yule ambaye hajapoteza kwenye taifa hili, manake baba alikuwa kiongozi wa kitaifa. Hivi sasa wananchi wamefika pale, kuna wale wanapiga nduru kwenye uwanja huo, wengine wanakimbia huku na kule kwenye uwanja wa ndege wa JKIA.
wengine wanatazama tu kwa mbali.
Ndio maombolezi hayo. Tayari unaona kina mama wamefika, vijana wamefika, kina baba wamefika, na pia viongozi wa kitaifa wanafika pale. Kumbuka mwili huo utakapokuwa baada ya ndege kutua, mwili ukitolewa pale kwenye ndege unapokelewa na rais na familia yake na viongozi wengine wa ngazi ya juu na viongozi wa kisiasa, wengine wa kidini watakuwa pale kwenye uwanja wa JKIA. Tutakuwa nakuletea matukio haya, na wewe kama Mkenya pia vile vile tungependa useme nasi. SMS ni kwa 22106, hashtag ni Jambo Kenya. Pia unaweza ukapiga simu ya moja kwa moja, ni katika kumkumbuka Baba Raila Amolo Odinga, our former prime minister.
So hiyo ndege karibu ifike Ethiopia sasa.
Yeah.
Yeah. Karibu ifike.
Oh, unafuata na hiyo.
Yeah, ndege uta refresh tu hapa.
Yeah. Una refresh hapo.
Yeah, utaona tu. Yeah.
Hiyo ni kazi ya Murudu. Kurefresh hiyo ndege.
Unaitrack?
Na truck iko inaelekea Ethiopia.
Yeah.
Sasa kutoka Ethiopia mpaka hapo dakika ngapi?
Kutoka Ethiopia sasa hiyo
40.
Hiyo inafaa ikuwe hiyo basi ni 1 hour.
45 minutes, lakini inaweza kuwa 1 hour. So kama tunaona sasa hivi 7:30, so
Ni 1 hour.
Mizani ya uongozi
Hiyo ni 1 hour hiyo. Itakuwa imejaa jaa.
kidogo
Naona mambo na mambo.
Jambo Kenya na Head of State Aviation Coaches Vincent Atea, Melody Sinzore na Philip.
Tutakuwa tunaangazia viongozi mbalimbali wa kitaifa ambao wamemuomboleza na kuangalia jumbe mbalimbali, kuangalia mazungumzo, ripoti za waandishi.
Ukiona chai kwa hivyo
Mbona chale kwa hivyo? Nani?
Ala, ala, sasa
hizi vitu hizi.
shit. Subaru Manenos, how are you, sir?
Mambo. Hey, jana watu walipigiwa simu tao.
Uko fit?
That is so wrong.
I think it's bad. Na ndio tumeambia na Atea,
Si kuna watu lazima watake advantage na vitu kama hizi.
salimia mashabiki hapa Mnai.
Yo.
Yo.
Hapa niko na Fred Tish, lakini najua tunaomboleza, lakini mambo ya dunia, sababu kila mtu hiyo ni njia moja. Kitu muhimu ni watu kae kwa amani. Mambo ya chuki na ukabila ni kitu tunafaa tuache, lakini sina mengi ya kusema sababu tunaomboleza. Kwa heri.
Unasema chuki na ukabila ni bombo class.
Wewe bombo kwa tuomba ongeza mimi siko hapo. Wezali nitumie.
Sawa, nakutumia.
Pira huyo ni Mnai.
Sasa ameshiba. Unajua style kama haja.
Hebu muulize kama ameshiba. Unajua njaa ndio inafanya ananijibu mambo zingine huko.
Ndio, subiri a set up huko ndani alafu aje ndio tumalize naye kwa sababu sasa lazima tumalize. Tulikuwa tuliachia mahali na si vizuri tuliachilia ka topic mahali kanyamaza hapo. Mnajua nani huyu mume co-host kweli? Kezi anauliza, hatujui bwana, tuambie Kezi, who is this? Damian Official. Safi Rehab. Sasa tuna finish. Oh yes. Nimewahi patana na Fred, sikujua ni yeye. Give me another chance.
Ya kipi anasema umeipata tena.
Mali ya Kibe, ulipatana na mimi hukujua ni mimi. Pole bwana. Ruth Wajombo.
Nataka another chance.
Kuna some chances Peter zinakujanga mara moja tu. So usipo take that chance,
Lakini kwambie you are my one and trusted plug. One and only.
the legit
The legit one. Mimi plug yako guys ni saa 1 na dakika 34. Ni saa 1 na dakika 34 na ripoti nikiwa makao makuu pande yangu ni Fred Ngetich Studio, Citizen Radio Live. Kesho tumetangaza kwamba ni public holiday. E Mungu uliyekumbuka Kenya, kumbuka Watanzania pia jamani, wanasikia wivu sana. Tali,
Hmm?
Mungu akumbuke hata Watanzania wapate holiday. Wanasikia wivu, hawana Raila wao,
Ah. Una mambo wewe.
Hawana baba wao.
hawana baba wao. Imagine hata hawana Cindy, hawana Cindy wao.
We.
Hali umeshiba.
Nani huyo amutiwe Rehab? Wako na mama. Oh yes. Cindy hawa. Pretty much. All right. So where were you, Sally and Peter, in regards to
Yeah, we were there wakati akiwa na njaa, Sally akiwa na njaa alikuwa amenijibu.
yes,
Sasa nataka uconfirm kama akishiba bado atanijibu tu hivyo.
umeshiba
Nimeshiba.
Umeshiba sana.
Vibaya sana.
Sasa juu umefanya Melody akasikia wivu. Unaona sasa wewe nikuulize, kwa nini unataka kuwa mchawi?
Mimi nataka kuwa mchawi. Mimi sijai kuwa mchawi na siwezi kukuwa mchawi.
Sasa mbona unaenda kuonyesha, unamuonyesha chakula alafu unamnyima?
Nani nimemnyima?
Umempatia Sally
Nani Melody?
Melody
Siwezi mpea.
na umeshapost kwa status
Hmm?
na umeshaweka kwa status.
Sijapost bado.
Mahali utakosea ni kusema tu ni kutag mwenye ameleta, utachoma bet. Ukipost hivi utag
Atajoma, atajoma.
utachoma hiyo bet vibaya sana.
But Sally hawezi ban.
Lakini Sally ni katoto kazuri, ni kakanisa aka. Kaka ni ka innocent. Mimi nataka magaidi kama Melody Sinzore.
Ah.
Melody si wa kanisa.
Melody ni mama kanisa wewe.
Ah, sio kanisa.
Dada mbarikiwa.
Melody.
Sasa so Peter, mimi nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja kuhusu kwa kanisa. When we call mabishop ama mapasta tunawaita our fathers.
Yeah.
Nani ametangaza hiyo holiday?
Murkomen.
So niweke picha ya Murkomen.
Yes.
Nitumie nini? Script. Caption hiyo first nini? First paragraph. Venye tumesoma waziri wa usalama ndani atangaza kesho.
Imetumwa nikiwa hewani na imetumwa tu the gazette notice. So sema waziri wa usalama Kipchumba Murkomen atangaza kesho Ijumaa kwa siku
Calm down. Calm down. Waziri.
Oi.
Control Z.
Oi.
Na umeenda wapi?
Na nimeenda wapi?
Yeah.
Oh, imeenda kwa hii ingine.
Yes. There. Yeah. Yeah, so
Waziri wa Usalama Kipchumba
Matthew 23:9, Peter, umewahi kuisoma?
Murkomen atangaza
Matthew 33. Mimi maybe
23.
kesho.
inasema gani?
Kesho, niandike kesho.
Kesho Ijumaa
Ijumaa tarehe
17.
7 au tarehe 17
17 Oktoba 2025.
Oktoba
Unajua hiyo tutaretrieve hata 15 years later kwa siku kuu ya kitaifa.
kuwa ya kitaifa. Ehe, hivyo tu.
Bado kuna,
Kwa heshima.
yeah,
Kwa heshima ya
hayati Raila Odinga.
anaitwa hayati sasa. Hayati ni capital H.
Ah, si lazima.
Mwenda zake Mkuki.
Hayati Raila Odinga.
Yeah.
Hivyo.
Yeah.
Thank you, very important.
Hiyo statement ni mrefu mno.
So huwa inasema Peter, call no man your father because there is your father in heaven. So napata mtu kama Sali sasa anasema my spiritual father,
I go with this one. Sinde.
yeah, yenye iko serious ndio
Ni hiyo. Ingine ameshika Biblia.
Biblos.
This one is better.
Yeah. Is that for Citizen? Tafuta ya Citizen hapo, Kipchumba Murkomen Citizen Digital hapo hapo tu mahali we are searching Kipchumba Murkomen Citizen Digital.
Why should I use for Citizen Digital?
You can be sued.
No, why would they sue me for this thing? Ndio kipindi wanazua kwa nini?
I'm telling you. Weka hapa, unaona hapa hapa hapa. So Citizen Digital. So hizo ni zetu zote, hata utapata nzuri tu, yeah. Kwa sababu hapa mambo inachemuka.
Hey, lakini anaangalia chini. Gani?
Hiyo yenye anatangaza hiyo tu mahali kasa ilikuwa.
Hey.
Yes,
Ati kuna hiki kitu kinaziba sura.
yeah, si ni government. Yes, anatangaza. Haya.
Parliament of Kenya.
So yeah, Peter.
You know, wacha nikujibu very quick.
Yes.
Nimekwambia siku hizi kanisa ni biashara, ulaghai, wash wash. Na narudia tena kwamba kwa nini pastor anakuombea upate gari na wewe unamchangia anunue gari? And you see that that statement is diabolical. How do you come and pray for me to get money while you want me to contribute for your car?
Si hata while I come to you with money for you to pray for me to get money.
Yes, that's number one. Number two, if church is not a business, why is it that there is consultation fee? To see a bishop,
Ako busy bwana, ako busy ndio aache mambo ingine ya mkate wa kila siku akuje akusikie.
then are you serving God or serving yourself? That's the biggest question.
Haiko fiti.
You understand? Why is it that the churches have hospitals, have yeah. Ndio huyo jamaa ametutangazia holiday.
Yes.
Wacha tuisome vizuri. Waziri wa usalama wa Kipchumba Murkomen atangaza kesho Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2025 kuwa siku kuu ya kitaifa kwa heshima ya hayati Raila Odinga. Good job, Sally. Good job.
Thank you. Thank you.
Viazi karai sasa for Sally.
Zinafanya kazi.
Unajua Sally alikuwa anafikiri ukimwambia she can be sued anaona ni utani. Someone will just wait one mistake atakuwekelea lawsuit ya 20 million kama Burale.
Yeah, I know that one.
Single mistake.
Ah, nimeshiba.
Askofu Mkatili ako hapa ati amekujia Sali. Unajiita askofu mkatili.
Na tena anajiita mkatili.
So yeah, Peter, I think it's clear.
It's so clear. The churches should now turn to God. In fact, if there are people who need to be prayed for salvation, are the people in church. They need salvation.
Ellen, 7 days.
Na kila mtu anataka sali. Tulieni, kila mtu atapata sali wake.
Wale nini mtapata sali nyinyi wote, but asali sasa sijui, but sali mtapata.
Sali mko na yeye.
Yeah. But asali sijui.
Lakini
Asali sijui.
inahusu. Inahusu.
Huyu askofu mkatili alianza na sali kitambo, akamwacha.
Na ukitaka
Sasa amesikia watu wanamdai, ndiye anakuja tena.
askofu mkatili kwanza hawezi pewa kwa sababu ashakuwa mkatili.
Yeah.
Uliza Sali kama anaweza adopt mtu mwenye ako na 40 years. Sasa Sali hata ana 40 years. Ni mdogo. Wachana na mtoto. Wachana na mtoto. Na utakuta tu ni mzee mwenye ameoa ndiye ana comment hivi.
Yes.
Where is respect for your marriage?
Imagine.
Niliambia babu yangu, juzi tulikuwa tunaongea na babu yangu, nikamwambia labda huyo msichana wako mwenye ako shule anaita MP wako babe, na huyo MP wewe unamwabudu.
Na yeye MP akisema anaenda kulaunch darasa ama madarasa ama hata dining hall imejengwa, lakini huyu ampigie amwambie leo hakuna class, huyu atapostpone hiyo kitu.
Hivyo hivyo. Anauliza kwani siku hizi hakuna basari? Nikamwambia hiyo basari mtoto wako anakula direct.
Yes.
Hiyo basari ashamalizana nayo.
Yeah.
Si neno mimi nitakuacha, lakini nitakuacha na hili neno kwamba mkianza safari na mtu ikiwa ni mlevi, kabla mfike mwisho wa safari mpatie pombe, ujue ukweli ya safari ni
Atakuwa Na kama sasa
lengo na madhumuni na nini.
Na kama huyu mtu mnasafiri naye ni kama Sali hivi, anakunywa tu chai na maziwa.
Kwa safari yote mkitembea mpaka penye mnafika, usiongee.
So heri kutembea na mlevi.
Afadhali kuwa na mlevi.
Stella, all right. So Peter, asante kwa kuja.
Kwamba sijui kulifika.
Wacha niingie newsroom nipige pige mawili matatu, nirudi tena saa 2 hivyo hivyo hadi leo saa 7 baba.
See you there. And nitakupigia ukitoka.
Sawa sawa. Kuwa na asubuhi njema na wangwana, asanteni kwa kuja. Yes.
Unaenda?
Sali, kesho utaletewa ni viazi zangu. Zangu zitakuja zikiwa mbichi, utapika hapo kwa studio.
Peter, kwa heri. We, it's been a ride. Muthoni wakwa nesa bio. Asanteni kwa kuja. Utaki kazi?
I don't want to work.
Na umekuja wakati salimia magaidi hapo.
Magaidi ya mjambo. Uko salama?
Tuko fiti?
Kabisa.
Yeah.
Pokeeni salamu kutoka Heart.
96, god damn it.
Yule teacher nipatie hata fursa ya kupumzika.
Yeah.
Na ndio nimeland.
Pumzika wewe. Kwanza umekuja jana.
Kwani?
Yeah, you were supposed to be here yesterday. Piga ikiwa bado hivyo hivyo.
Nilijua tu Ngetich mali anasema.
Ni 49. 10 minutes. I don't know. I will eat this bread at... Will you finish this, Terry?
No,
Usiache hapo, itakuwa dry.
you can take it, Ngetich.
Itakuwa dry.
Yeah.
I'll take the.
Sahi hizi bites za JKIA ndo natafuta.
It's on here.
Ni poa 29.
Naona manuts tu hapa.
Ni maana hizi kweli. Iko sawa.
Yeah. Reda umeiona karibu ifike, karibu afike Ethiopia, wameingia Ethiopia sasa. Sijui kama watatua Ethiopia, inakwanga Ethiopia wana kusimama hapo Ethiopia kidogo, hata hawajaenda Addis by the way, ni direct charter.
Anasema Ruto alisema ni India imelipia.
Raila supporters. Ozena, Ozena, Ozena. So.
Mano to wawacho. Goba nyocha golo pesa kuom Rigathi Gachagua. Kowuondore no goye, wabiro romo kode. Wabiro soyo chupa e olunde. Goba no milore.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.